Ifikapo Machi 8 duniani kote, dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani. Hivyo basi viongozi tofauti tofauti, watu mashuhuri tofauti tofauti hufanya vitu kwa watoto wa kike, haswa mabinti wadogo, hii ikiwa ni ishara ya kuwaonesha kwamba wao ni watoto wa kike, ni wakina mama wa baadaye, ni viongozi wa baadaye. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe kupitia video hii, kama unavyoona, Mheshimiwa Mbunge Janeth Mahawanga kwa kushirikiana na Mheshimiwa Anna Lukindo, diwani wa kata ya Mbezi Juu, wametembelea shule ya sekondari ya Mbezi Juu na kutoa zawadi za taulo. Wamezungumza mengi kwa watoto hawa wa kike, kuwasihi wasome, wajifunze, wajilinde, wajitunze na kuwahimiza kuwa wasafi. Na hapa kupitia Jambo Youth Online TV utaweza kuwasikiliza wamezungumza nini. Karibu, mimi niwatakie heri ya siku ya wanawake duniani.
Sema ni siku ya wanawake duniani. Kwa Mbezi Juu ninyi mna bahati kubwa, kwa sababu unapokuwa unazungumzia mafanikio ya Mbezi Juu Sekondari ambayo sisi walimu wa kiume wa kuajiriwa tupo 4 na walimu wa kike wa kuajiriwa hapo 17. Maana yake ukizungumzia mafanikio kwa kiasi kikubwa yamesababishwa na wanawake. Makofi tafadhali. Wasichana oye! Mafanikio ya Mbezi Juu, walimu wa kike wana mchango mkubwa kwa sababu idadi yao ni kubwa. Sisi tupo 4, wao wapo 17. Maana yake ukiona matokeo mazuri kwa kiasi kikubwa ni kazi nzuri inayofanywa na walimu wa kike. Kwa hiyo wanapokuwa wanaadhimisha leo siku ya wanawake duniani, wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kwamba kazi kubwa wamefanya, matokeo mazuri ya Mbezi Juu Sekondari yanaonekana, na kama ni mchango mkubwa basi umefanywa nao wenyewe. Walimu wa kike hongereni sana. Baada ya kusema hayo, bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe kwa sababu uliomba kuzungumza na wanafunzi hawa. Sasa sijui sisi tuendelee kuwepo, sisi tuwaache.
Wanaume mnaweza mkatuache tu.
Sisi naomba tuwaache. Karibu sana uendelee kuzungumza.
Kasoro mtendaji wangu abaki.
Basi karibu muendelee kuzungumza.
Ajua.
Mnamfahamu mtendaji kata? Wasalimie.
Habarini za saa hizi.
Hujasalimia vizuri. Hebu salimia tena.
Afisa mtendaji ni mwanaume, lakini pale ofisini kwangu nina wanawake wengi sana. Ukianza na mratibu wa elimu ni mwanamke, nina afisa ustawi wa jamii naye ni mwanamke, kuna mama mifugo naye ni mwanamke, nina maafisa afya wako wawili, wote ni wanawake. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani nyinyi mna nguvu kubwa sana. Mwanaume niko peke yangu ofisi mzima.
Juu oye! Mama Samia safi! Mwalimu wetu Kirondo safi! Walimu wanawake oye! Asanteni, asanteni sana. Mimi nawapenda sana Mbezi Juu Sekondari. Asante sana watoto wangu, ndugu zangu, wadogo zangu. Nyinyi ni mabinti ambao kesho kutwa mtakuja kuwa wakubwa kama sisi na mtatakiwa kukaa kwenye nafasi kama ambazo sisi tunazo. Kuna walimu hapa, si ndio? Ndio. Kuna madaktari hapa? Ndio. Ndio. Kuna marubani hapa? Ndio. Kuna marais hapa? Kuna madiwani. Katikati yenu nyinyi ndio mtakao kuja kufanya nini? Kuiongoza nchi yetu. Kwa hiyo tunawatakia nyinyi muwe na afya njema, na ndio maana tumeweza kuwaletea hizi taulo. Sasa kabla sijasema, na watu ambao nimeongozana nao, wadogo zangu pia, na wao ni watu ambao wana initiatives zao, yani wana NGO yao ambao Inafanya kazi. Nikasema na wao waje wazungumze na mabinti. Siku hii ya leo ni siku yetu, si ndio? Ndio. Siku ya leo ni siku ya wanawake. Mjamaliza bwana. Siku ya leo ni siku ya wanawake duniani. Asanteni sana. Naomba basi nikaribishe, utazungumza machache au kama utasalimia tu afu tutamkaribisha na Halima. Jamani, na mtendaji wangu wa mtaa hapa ninakotoka mimi. Faraja, naomba ujapo usalimie. Nitakuwa sijakutendea haki.
Wanawake oye! Wanawake oye! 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 Naitwa Salha Alfani Jumanne, nimekuja hapa kwa binti wenzangu wadogo zangu. Nawapenda sana, mimi nawasihi msome sana, msome kwa bidii, msidanganyike, huko barabarani watu wasiwashawishi chochote, msome kwa malengo. Nawapenda sana.
MbeziJuu oye! Mimi naitwa Halima Mwando Rajabu, ni mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke na Harakati Zake, lakini pia ni katibu wa taasisi ya AOA. Sisi tunashughulika sana na masuala ya ajira, na niko hapa kuambia kama wasichana ambao ndo mnaelekea kuwa wamama, mnaelekea kuwa wanawake, tunaenda kuwa vijana, tunasoma hapa, lakini tunaposoma hapa tusiweke 100% tutaenda kuajiliwa. Serikali yetu bado haiwezi kuajiri kila mtu ambaye atatoka chuoni akapate ajira, lakini tunaweza kuutumia ubunifu kuleta ajira kwetu na kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo tunaposoma hapa tujaribu kuwa na ile ubunifu, tufikirie kwamba mimi nikitoka hapa naenda kuwa kijana, lakini haimaanishi kwamba nitapokwenda huko lazima nikapate ajira. Naweza kutengeneza ajira mimi nikawaajiri na wenzangu, nikainufaisha taifa langu kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nataka kuambia, tusiweke akili zetu kwamba tutakwenda kuajiriwa. Serikali yetu bado haiwezi kuajiri kila mtu ambaye atatoka shule ama atatoka chuo. Lakini kingine tujue afya zetu, tujali sana afya zetu. Kwenye sisi wasichana ambao tunaelekea kukua huko, changamoto ni nyingi sana, na mimi napitia changamoto nyingi sana. Lakini kikubwa jitambue, tambua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini. Lazima uwe na maono yako. Yaani usikubali mtu akuvunjie maono yako. Tunakutana na changamoto nyingi naamini sana huko barabarani, huko mitaani. Lakini ukijitambua vizuri na ukatambua nafasi yako wewe ni nani, naamini hizi changamoto hazitaweza kukuyumbisha. Tukajue sisi wakina nani, tunataka kuwa nani. Leo madiwani wanawake, leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndo mwanamke wa kwanza aliyeweza kuwa rais. Hata wewe unaweza kuwa rais, lakini ukijitambua na kutambua thamani yako ndo unaweza kuwa rais, ndo unaweza kuwa yule ambaye wewe unamtaka. Kwa hiyo nawasihi sana wadogo zangu, tujitambue, tutambue nafasi zetu ili tuweze kuwa wale tunaowataka. Naamini kila mmoja hapa anatamani kuwa rais, anatamani kuwa waziri, anatamani kuwa mbunge, anatamani kuwa diwani ama nafasi yoyote ambayo wewe unaitamani. Lakini haiwezi kuwa kama utakubali mtu akuyumbishe, utakubali mtu achezee muda wako. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, ukiona mtu anatumia muda wako vibaya, achana naye, unaenda mbele, unaenda kuyafikia yale maono ambayo wewe unayataka. Kwa hiyo nawashukuru sana na niwapongeze sana na niwasihi sana kwenye swala la elimu.
Jitahidi nini? Usafi. Hapa nani anaweza kunisomea kitu kwa haraka na vizuri kabisa? Amenyoka hapa hivi mbele, nani?
Leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 ni siku ya wanawake duniani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Janeth Mahawanga na diwani wetu Anna Lukindo kwa kuadhimisha siku ya leo kwa kutuletea taulo za kike. Mungu awabariki.